Kwa majina naitwa Bi Mariam Mkaka, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Geita mjini, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Tumetoa jezi 14 na mipira 14 kwa maana ya timu 14 kwa ufadhili wa daraja la 4 ngazi ya wilaya. Mpango huu umekuwa ni endelevu kwa sababu Mheshimiwa mbunge amekuwa akifadhili kila mwaka, ambao tumefunga mkataba ndani ya wilaya hii kuweza kuwezesha kila mwaka baada ya miaka 3. Mwaka jana tulikuwa na timu 7, lakini mwaka huu tumepata timu 14. Kwa hiyo hii imeleta kwamba imeonyesha kwamba kuna chachu kubwa ambayo imeingia kwenye jamii na watu wamekuwa na mwitikio mkubwa. Tunaomba wadau waendelee kujitokeza, lakini pia wananchi waingie uwanjani waweze kuangalia mpira ni mzuri, mpira ni afya, lakini pia mpira unaleta mahusiano mazuri.
Kwa majina naitwa Mnenge Suruja, katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya Geita. Leo ni siku ambayo Mheshimiwa mbunge wa Geita mjini, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu alikuwa anafanya zoezi lake la kuendelea kuidhamini ligi yetu ya wilaya ambao kwa jina inaitwa Kanyasu Geita District League, ambao ameweza kugawa vifaa ambao ni mipira na jezi kwa timu shiriki zote ambazo zinapata 14, na ligi hiyo inatarajiwa kuanza tarehe 8 mwezi wa 9. Kwa hiyo nawaomba wadau na wapenzi waweze kuhudhuria siku ya ufunguzi. Mwitikio umeanza kuwa mzuri kwa sababu ukizingatia na udhamini ambao anatupa mheshimiwa unavutia sana. Ukikumbuka kama mwaka jana baada ya kutangaza udhamini wa mheshimiwa na timu zilikuwa hazifahamu, tulikuwa tumepata timu 7 tu, lakini mwaka huu baada kuona ni mwendelezo wa mheshimiwa anaendelea kudhamini, basi tumepata mara mbili ya timu za mwaka jana.
Kwa majina yangu naitwa Agata Elias, mwenyekiti wa timu ya Aveni ambayo yuko Mwatulwe shule ya msingi. Kusema ukweli, kwa hivi vifaa mheshimiwa alivyotupa vitaenda kutusaidia sisi na kujituma kwenye mazoezi yetu, hatimaye kufanya vizuri.
Naitwa Msuka Charles, ni mwenyekiti wa Geita Veterani. Kwanza nitoe shukrani kwa Mheshimiwa mbunge Constantine Kanyasu kwa udhamini wa jezi ambapo ni mwendelezo katika ligi ya wilaya. Ni kwamba kutoa jezi hizi ni mafanikio kwa timu kwa sababu timu zimekuwa zikicheza muda mwingine bila kuwa na vifaa vya michezo vilivyokamilika, lakini kwa sasa hivi tunaangalia leo zimeweza kutolewa vifaa vya michezo vilivyokamilika, na hivyo italeta hamasa kwa vijana kujua kabisa kwamba kila timu inaposhiriki kuna vifaa vinatolewa. Tumepewa jezi, tumepewa mipira. Kwa hiyo mipira ile itatumika kufanyia mazoezi, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya mechi na hata wakati wa mechi. Kwa hiyo ni shukrani zangu kwa Mheshimiwa mbunge, na tunamuomba aendelee kusapoti wilaya yetu, aendelee kusapoti timu zetu, kwa sababu huku ndiko ambako wachezaji wanatoka.